Katika msimu taifa linaenda kupata aibu kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga akibaki peke yake. Sina mashaka na Yanga kama atafika robo fainali, group stage au nusu fainali, kwa sababu kitu ambacho alichonionyesha shirikisho na msimu huu, ila Dody, kila kitu kina uzoefu wake.
Hawa Yanga wana nini?
Azam toka imeanzishwa, toka izaliwe, hakuna hata msimu mmoja Azam waliosajili vibaya. Azam wana wachezaji Simba na Yanga hawana.
Wewe Miraji unasemaje wewe?
Azam wana wachezaji Simba na Yanga hatuna. Nisikilize.
Na Feitoto yupo.
Umemwona Kipe Junior? Umemwona mwanangu nani?
Sila.
Jibril Sila. Brother, yule angeenda kucheza kwenye pressure ya Simba na Yanga.
Anatokea pembeni huku.
Ile mashine ukimwangalia Jibril Sila, kamwangalie Selman Kalu. Mwangalie Solman Kalu, mwangalie Jibril Sila.
Miraji, Azam wana nini?
Nisubiri, nisikiliza.
Basi zuri wanalo.
Nisikilize, umemwona huyu? Ajue kabisa raundi ya kwanza atacheza na Mshelisheli.
Yule anikera.
Raundi ya pili anaenda kukutana na timu nne.
Kwani wewe si ulikuwa unapigwa tano mpaka ukapata uzoefu?
Hana uwezo. Nisikilize.
Wewe si umefungwa 5-5?
Kumbe anataka uso.
Wewe ongea, wewe endelea kuongea, wewe maiki unayo
Au hujafungwa 5-5?
Sikiliza.
ongea.
Ulifungwa 5-5 na Al Ahly, ukafungwa na AS Vita, umefungwa 5, si umepata uzoefu?
Mimi nimepiga tano, nimepita malengo kama alivyokuwa Yanga. Nisikilize. Mimi nimepigwa goli 5, nimepita malengo kama alivyokuwa Yanga. Yanga msimu huu malengo yake alisema ni group stage, kaenda kucheza robo finali. Mimi kipindi napigwa 5, malengo yangu yalikuwa group stage, nimeenda kucheza robo finali. Huyu hapa huyu. Yaani anachukuliwa nje ndani.
Kweli Miraji?
Dodi.
Utamfunga Mamelodi, utamfunga Ahli.
Dodi. Dodi.
Subiri Dody.
Jamani, tushirikiane basi mada ya Azam.
Dody.
Dody, Dody. Lete kwangu maiki Dody nimjibu huyo.
Dody. Nisubiri nimalize.
Nataka nimjibu mada yake.
Mike hii hapa.
Subiri nimalize Dody.
Huyu mike anayo.
Nataka nimjibu mada yake.
Mwacha ende ongea.
Dody subiri nimalize.
Namjibu mada yake. Mara ya mwisho Yanga kufanya vizuri mashindano ya kimataifa mwaka 1998.
Nashukuru.
Amekuja tena kufanya vizuri mwaka 2023 24. Miaka mingapi imepita?
Tulia.
Timu yetu ya Azam FC.
Tulia, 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 tulia. Twende break kidogo. Sawa eh? Tupate kidogo wadhamini.
Ninaporudi hapa hii mada inaendelea.
Bana, tumerudi tena kwenye Nongwa. Kwanza hapa yani nishakwambia hapa kwenye Nongwa, majungu na mizengwe
Ndio habari ya hapa. Hapa hamna ustaarabu.
Dawa inakuingia tu. Mazuri yachukua, maovu yaache. Bado tuko na mada ya Azam FC, timu kubwa tatu Tanzania, Yanga, Simba na Azam. Tushaizungumzia Yanga kidogo, tumeizungumzia Simba, sasa tupo kwenye Azam. Sawa eh?
Mada inaendelea.
Bana Miraji.
Dody, subiri nikwambie kitu kimoja.
Tulia Miraji, ongea.
Dody.
Subiri.
Itakuja.
Subiri basi.
Sema, huyu kashamsema Azamu.
Sawa, mwache amalizie.
Subiri.
Kasema anang'ang'ania nafasi ya pili.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Dody.
Tulia.
Shughuli ataiweza kumjibu sisi kama Azamu anashindwa
Mwache amalizie.
Subiri nikwambie kitu kimoja Dody.
kumjibu.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi nipo kwa Azam, si ndio? Azam anasema katoa mfano kuhusu Yanga. Anashindwa kuelewa kitu kimoja. Huyo Yanga unamuona sasa hivi anafanya vizuri mashindano ya kimataifa. Kwanza kaanza kulitawala soka la ndani. Dody, tabia mzuri inaanza kwako.
Alafu sisi hatujaanza kufanya vizuri sasa hivi.
Nisikilize. Sijui unanielewa?
Wewe.
Sawa, mimi nakukubalia.
Sisi hatujaanza kufanya vizuri sasa hivi.
Nakukubalia hata sawa, hata huo mwaka anaocheza robo finali, angalia katika misimu miwili bingwa alikuwa nani?
Kila tisa tumecheza robo finali sisi Champions League ya Afrika.
Alikuwa yeye mwenyewe. Maana yake anaweza kutengeneza ubora katika ndani.
Ndani. Mwelewe Miraji.
Alafu ndo akatoka nje.
Anakwambia kwanza nyumbani.
Wewe Dody, huyu ana ubora gani hata hapa ndani?
Sasa Dody, ngoja kwa Dody.
Dodi.
Nisikilize Dody.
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 Mimi na
Dody.
Nisikilize Dody.
ubora.
Simba anaenda kumtoa FC Vita. Tunaenda robo finali, si ndio?
Ndio.
Bingwa alikuwa nani?
Wewe umeenda robo finali mwaka huu, bingwa mwaka jana alikuwa nani?
Simba. Simba. Simba.
Bingwa alikuwa Simba.
Simba.
Huyu anaposema mwaka jana mimi nimeenda robo finali, maana yake nimeanza kujitengeneza kwanza kwa utawala wa ndani.
Wewe ukuwa na utawala mwaka huu bwana wewe.
Ndio maana mimi katika mtu ambaye mimi ananisumbua kwenye ligi hii ni
Tawala wa ligi miaka mitatu
Kwani mwaka huu wewe umeenda
Azam,
mfululizo Yanga.
robo finali
Azam.
Wewe ulikuwa wapi?
ni Yanga.
Yanga.
Wewe ulikuwa wapi?
umemtoa nani?
Ushanielewa ni nani?
Subiri, unga.
Au ulikuwa bingwa wa nchi gani?
Ushanielewa?
Si umeenda robo finali mwaka huu?
Ananisumbua ni nani? Ananisumbua ni nani?
Bingwa alikuwa nani?
Mimi nimeanza kutengeneza falsafa, yaani mimi njia naupita.
Mtawala nani mpaka sasa hivi tunavyoongea?
Subiri basi, subiri.
Umeiona ile Simba?
Mimi namuelewa Miraji.
Uzoefu aliokuwa nao Simba, hata kocha nikiwa mimi, mashindano ya kimataifa naenda robo finali.
Miraji anasema
Uzoefu alikuwa nao Simba, yale mashindano, hata kocha nikiwa mimi.
Kwa hiyo nyinyi mashindano yenu
Azam.
Nani?
kuishia robo finali.
Azam.
Shirikisho hata makundi hajagusa.
Nini?
Shirikisho hata makundi.
Azam.
Hata makundi.
Dodi.
Kocha wewe.
Alafu wewe zungumze Champions League.
Kila kitu kina process.
Yaani wewe umeshindwa kuilinda 10,000 unaweza kuilinda laki wewe.
Kwa nini
Kila kitu kina process.
Dody, Dody,
Dody.
tuliandaa ile 2000
Dody Miraji anampiga kamba.
Nisikilize wewe Dody.
Dodi.
Huyu analilia wembe. Lakini ninapokuambiaje,
Anazungumza kuhusu Azam.
Ndio.
hizi kamera data zake hazipotei.
Ndio.
Hizi kamera data zake hazipotei.
Azam anafeli wapi?